TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Kwa kila lolote lile mtakalolifanya, ndugu yangu Muislamu, la kufahamu na kuelewa, wewe uliotoa shahada katika maisha yako hakuna kitu hata kimoja ulioachiwa utafanya kwa matakwa yako, hakuna. Tambua tangia leo, unapotaka kula maelekezo ya kula yapo. Unapotaka kuoa maelekezo ya kuoa yapo. Unapotaka kuzaa maelekezo ya kuzaa yapo. Unapotaka kufanya kazi maelekezo ya kufanya kazi Kiislamu yapo. Unapotaka kufanya ibada ya aina yoyote maelekezo ya hiyo ibada yapo. Hautofanya jambo lolote unalolitaka wewe. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Allahu akbar. Rasulullah anatangaza, anasema yoyote yule atakayefanya jambo lolote katika huyu Uislamu wetu, jambo ambalo halina maelekezo ndani ya Qur'ani au ndani ya Sunna, fahuwa raddu, jambo hilo atarejeshewa mwenyewe. Katika Uislamu hakuna kufikiria, hakuna kubuni, hakuna kuwaza, hakuna namna. Mambo yote yana maelekezo katika Uislamu. Sasa kwa hiyo wewe hautoishi unavyotaka, utaishi sawa anavyotaka nani? Allah. Hautofanya unavyotaka, utafanya kama anavyotaka nani? Mwalimu wake ambaye ni nani? Ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hicho ndipo utakuwa uko mja. Kipindi hicho ndipo utakapokuwa umetoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kipindi hicho utakapokuwa na uamuzi huo, ndipo utakapokuwa umeweka mkataba uliokuwa wa haki wa kuwa Allah ni mmoja wa pekee, yeye ndio wa kuabudiwa na kupanga sheria na kuweka hukumu, na Muhammadi ni mwalimu wa kuelekeza utaratibu wa utekelezaji wa sheria hiyo na hukumu hiyo. Fa in tawallau, subhanallah, na kama watakengeuka, na kama watapinga, na kama watadharau, kama jinsi leo tunavyoona Waislamu. Waislamu wangapi wazarau ndevu? Waislamu wangapi wanadharau kuvaa mavazi ya Kiislamu? Wanaume wangapi wanavaa masuruali wanayaburuta emo? Subhanallah. Nani asiyejua kama vazi la mwanaume lisizidi jicho la mguu? Nani asiyojua hivyo? Maswahaba wa Bwana Mtume walijulikana katika mavazi yao. Hakuna sahaba hata mmoja zama za Bwana Mtume ambaye aliyejulikana kwa kuvaa nguo ya kuzidi jicho la mguu isipokuwa kwa dharura. Sunna hii, ibada hii ya kuvaa nguo iko wapi kwa Waislamu? Katika masharti ya mavazi, mavazi ya mwanaume ili yawe mavazi ya Kiislamu sawa na mafundisho ya Bwana Mtume, nenda ukayaangalie katika kitabu Taujihatul Islamia cha Sheikhul Islam Muhammad Zinu. Mwanaume wa Kiislamu haruhusiwi kuvaa nguo yoyote ya kumbana mpaka umbile lake likaenda linaonekana. Tazama kanzu za leo, tazama suruali za leo, tazama vijana wa leo, tazama matisheti ya leo. Haya mavazi yote tushabihu lyahuda wa nasara, ni mavazi yanayokwenda kujifananisha na Mayahudi na Manaswara. Waislamu wangapi, vijana wangapi wanaovaa mavazi kama vile hayo? Mafunzo ya Bwana Mtume yako wapi katika mavazi? Waislamu wangapi wanaburuza masuruali yao? Waislamu wangapi wanaburuza makanzu yao?
Wanakwenda wanayakanyaga emo. Haya si mafundisho ya Bwana Mtume, na wengine wanayafanya kwa ukaidi na wengine wanayafanya kwa jeuri. Sio kwamba hawajui, vijana wote wanafahamu haya mavazi ya kisasa, haya ya kubanabana, wanakwenda wanavaa, mpaka inafikia mtu anakwenda kutawaza, anamwita mwenzake, ananyoosha mikono eti nivue. Haya mavazi ni haramu kwa Muislamu, haifai kijana wa Kiislamu. Fa in tawallau, ikiwa watakengeuka, kama watapinga. Waislamu wangapi hapa? Wazee wa Kiislamu wangapi wanapinga kuweka ndevu? Akida ya Sunna wal Jamaa, ndevu ni wajibu, na wala hakuna mwanachuoni hata mmoja ambaye aliyekanusha kama ndevu kwa mwanaume sio lazima. Wangapi wanazinyoa? Wangapi? Siku ya Kiyama utamwambia Mtume nini?
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.